Na nyoka hata ukisikia unaweza kushtuka. Tumeona the way Dar es Salaam Young African walivyoweza kucheza na timu ya Geita Gold katika mchezo wao dhidi katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo walipata matokeo. Tulikuwa tunazungumza hapa off camera kuhusiana na approach ya timu ya Geita walipoingia katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young African. To me niliona kama cha kwanza, sijajua Hemed Morocco aliingia na aliwaambia nini wachezaji wake, lakini tumeona kuanza mchezo tu wameanza na kudefense, yani swala la kuvuka hata kwenye ule mstari wa katikati ya uwanja ilikuwa ni kipengele sana. Pamoja aliweza kuumia striker wao mapema zaidi akatoka, ambayo yeye alionekana kama kusogea, kuna mmoja anaweza kuisogeza timu. Approach aliyoingia nayo Geita ilikuwa ni sahihi kuweza kupata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young African hata walau alama moja.
Yeah, kwa kocha na respect ya timu ya Young Africa na namna alivyoingia, kwangu mimi was a fine. Ilikuwa kitu kizuri kwa sababu alitengeneza timu yake kwenye formation ya 4-2-3-1. Yani aanze na watu wanne kwenye base ya defensing, alafu aende na viungo wawili wakabaji, lakini pia awe na viungo wengine watatu ambao wana kariba ya kukaba, lakini akisimamisha striker mmoja ambaye alikuwa ni Elias Maguri. Sasa tunafahamu ubora wa Elias Maguri, anaweza kabaki na mastriker mabeki wawili na akawashinda uwezo kwa sababu ya nguvu, anticipations, accuracy, shooting, amekuwa na uwezo huo wa kufanya kwa asilimia kubwa. Sasa baada ya kupata changamoto ya kuumia akiwa bato na bato yeye pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ikamfanya kocha Hemed Morocco, yani ni kama sasa ile formation yake kufa, kwa sababu hakuna tena mtu ambaye anaweza ka stand kama standing striker.
Ibadilika.
Ndio maana nakwambia kwenye maisha ya kawaida kwenye football kumpata standing striker ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo Hemed Morocco alivyoamua kumtumia Elias Maguri kama standing striker, maanake mpango kazi wake ni kutumia counter attack, yani wakabe waache Yanga wacheze mpira alafu yeye atumie counter attack, kwa sababu Elias kwenye wides left and right ni mzuri kwenye kupenetrate, sprinting, lakini anapiga. Na ukiangalia katika mchezo ule mpaka anatoka ashapiga shoot off target hili moja, na mpaka inaenda dakika 45 hakuna mtu aliyepiga tena.
Moja.
Sio, unanielewa vizuri? Maana ni kwamba walikuwa katika mpango mkakati ambao ungewasaidia wao kufanya. Sasa tayari una standing striker hayupo tena kwenye kikosi chako, alafu bado timu yako iko chini, maana yake unapaswa uchange formation nzima ya mchezo, either utoke kwenye 4-2-3-1 uhamie kwenye 5-2, uhamie kwenye 4-3-3, kwa sababu tucheze wote tukabe wote ili tuweze kupata frame nzuri ya timu. Lakini hakufanya hivyo, akasimamisha wachezaji wawili mbele, kitu ambacho kikafanya timu iwe scattered. Kishafanya timu kuwa scattered, manake unatengeneza space kwa mpinzani wako. Ukiangalia kwenye kikosi cha Young Africa kilivyocheza, Maxi, Pacome, Aziz Ki, hawa watu watatu wote ni intelligent football kwenye kikosi cha Young Africa, watu ambao wanatumia maarifa makubwa kwenye uchezaji wa Young Africa.
Pacome, Aziz Ki.
Alafu juu alikuwa Clement Mzize ambaye kwa hali kubwa ilikuwa ni kustendi na striker mmoja na beki mmoja ambaye alikuwa ni Kevin Yondani.
Yondani.
Sasa Yondani manake ni kwamba muda wote acheze na yani yeye apate akili ya kwanza kumwaza Mzize kuliko hawa watu watatu ambao nimewataja, Maxi, Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki ambao kwa kawaida walikuwa threat sana kwa upande wa Geita Gold. Na ukiangalia kwenye hali ya mchezo jinsi ilivyokuwa, walifanikiwa zaidi Young Africa kwa sababu ilimfanya Yao Yao Kouassi kupanda, ikamfanya pia fullback wa kushoto pia kupanda ambaye alikuwa ni Joyce Lomalisa, kufanikiwa timu kuweza kuipush.
Lomalisa.
Kwa akipanda winga, akipanda beki wa kulia akacheza kama wing back, akapanda beki wa kushoto akacheza kama wing back, left back, left wing, manake kuna kitu ambacho kinaongezeka, manake watakuwa ni idadi kubwa ya washambuliaji, alafu nyie mtakosa nani wa kumkaba, kwa sababu tayari ameshaongezeka beki wa kushoto, kaongezeka beki wa kulia. 4 na 5 ambaye alikuwa ni Nondo na nani na Nondo na Jobu wamesogea katika eneo la katikati, maanake wanaitazama timu kwa uzuri. Sasa ukishaitazama hivi pasi zinakuwa nyingi, mtakaba sana, lakini mwisho wa siku mtachoka. Ndicho ambacho kilitokea upande wa Brown Mwankemwa, fullback wa kushoto wa upande wa Geita Gold. Baada ya kusprint kwa kasi ya Yao Kouassi, wamekaza sana, lakini baada ya kusprint kwa kasi tayari ukiangalia Brown Mwankemwa Anatakiwa kumkaba yeye, sio fullback wa kulia wa Young Africa ambaye ni Yao Kouassi. Anapaswa kumkaba namba 7 wa Young Africa, si ndio? Lakini Yao kamlazimisha, kwa mimi tayari nishabadilika huku, sio beki tena, mimi nimekuwa winga.
Shakuwa winga.
Akasprinti kwa kasi, akaingia kwenye box. Kwa beki mwingine ambaye ni mzembe, angetafuta penalti pale kwenye ile space ya Young Africa. Ukitazama vizuri hiyo goli, kama tukipata wakati wa kuliona vizuri, namna, yes, namna ambavyo ilivyokuwa hii setting ya bao, namna ilivyokuwa hapa ambapo Yao Kouassi aliingia kwa kasi, bao la kwanza la Young Africa, I mean, namna alivyoingia Yao kwa speed kwenye box la mpinzani, hii hapa, namna alivyoingia kwa kasi kwa beki mwingine mzembe, namna ambavyo Brown Monkemo alicheza, maana yake angejiangusha kutafuta penalti, lakini Yao alimdash, baada ya kumdash akaona bado na space ya kufanya vizuri, umeelewa?
Bao la tatu. Kapiga V kamkuta Pacome.
Akapiga V pass. Kitu alichokifanya Pacome ni kusema one touch football, yani nagusa moja kwa moja nipige, na sio napiga tu, napiga kwa kukevu, in swing, tunaita in swing, yani mpira ukate mithili ya ndizi, unajua umbo la ndizi lilivyo.
Kwa kevu ndio. Ndio.
Yes, akaipiga one touch football in swing pale, goalkeeper huwezi kudaka kwa sababu huwezi kutegemea. Angalia namna Pacome alivyolitazama lango, yani hajalipa maanani lango, kaangalia kule ambako mpira ulipo, ambapo ni kwenye kona hii hapa, umeliona ambako alipo kule kule, afu akaupiga mpira in swing. Kwa kawaida
Na golikipa pale hakutegemea kama anaweza akaupiga
huwezi kutegemea kwa sababu hakuonyeshi kama anapiga wapi. Kwa mwisho wa siku akapata bao ambalo limetengenezea Young Africa kupata wakati mzuri wa ufunguzi na kuweza kupata sasa kuwafungua sasa kuwafungua Geita, lakini pia ubongo wa Hemed Morocco kuamini sasa hii game inabidi nitengeneze formation nyingine mpya.
bao la uongozi. Geita.
Baadaye akafunguka akakutana nalo lingine.
Tukashuhudia uzembe wa backline ya Geita ikapelekea bao la tatu la Max Nzengeli katika mchezo husika.
Yes, sometimes pia unaweza ukaita uzembe, lakini pressure pia. Pressure ilikuwa kubwa sana kwa Geita. Ilikuwa pressure kubwa sana kwa Geita Gold. Bao la tatu lilikuwa unazungumzia la Max Nzengeli.
La tatu. Na hapo hapo unakuona mtu kama Mzanzibari nani huyu? Mudathir Yahya anamfuata Max bado mbili.
Yeah, alimwambia bado mbili. Hii hapa ndo bao la Max Nzengeli. Namna ambavyo walikuwa ilikuwa ni kwenye unaangalia angalia idadi ya wachezaji wa Yanga. Wako wangapi?
Watatu.
Kwa wangapi? Wanne. Wahesabu vizuri. Wako wanne, 4 against 4. Kwa kawaida mkishabaki mabeki mnalingana na mastriker wa timu pinzani. Typical lazima liwe bao. Wahesabu hapo wako wangapi? 1, 2, 3, 4.
Wanne.
Yani maana yani kila
1 2 4 wako wanne. Maana kipa wao ndio wangekuwa watano.
mmoja na mtu mmoja. Maana yake 1 against 1. Yani striker yoyote duniani akibaki na beki mmoja ni asilimia 99 kufunga bao. Umeelewa vizuri? Ndio maana siku zote namba 4, namba 5, namba 4 anapaswa kumgaba namba 9, namba 5 abaki neutral kwa ajili ya kusubiria makosa ya namba 4. Sasa walivyobaki 4 against 4, maana yake unaiona Young Africa inaenda kupata bao lingine la tatu, na hii ni high, tusema high counter pressing ambayo walifanya Young Africa kuweza kuipatia ushindi na kufanikiwa kupata bao la 4 ambalo Max Nzengeli alikuja kufunga.
Sasa. Sawa, tunapozungumzia Max Nzengeli baada ya dakika 90 naye akazungumza jambo kuelekea kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Max Nzengeli, kiranja wa zamu, mzee wa kuchomekea, huyu hapa akizungumza na mashabiki wa Dar es Salaam Young African.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu leo na nasema asante kwa president motivation.
Eh. Mm.
Anakuja anasema vitu mbili tatu, ni motivation kubwa ya president.
Mm.
Tunashukuru bashabiki ya hapa Mwanza wanakuja mingi stadium, ni nzuri sana.
Eh. Mm. Mm.
Na machi mingine inakuja, tunaomba mashabiki wanakuja kwa mechi yote, kwa mechi yote wanakuja, ni vizuri sana, ni intérêt ya timu, timu iende mbele,
Mm. Twende mbele.
timu iende mbele.
Max Nzengeli Mpia, kiranja wa zamu, mzee wa kuchomekea, akiwashukuru sana mashabiki wa Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur, Malaysia kwa kuweza kujitokeza kwa wingi katika michezo ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini mchezo mwingine.